Maoni yangu mimi kuhusu timu yangu ya Simba, of course naipongeza Yanga kwa kuchukua ubingwa. Yanga wamechukua ubingwa, kwa sio ni kizuri kusema kweli. Yaani pale Yanga pale 90% ya wachezaji wa Yanga wengi pale wana uwezo kwa mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukija kwa Simba, timu yangu mimi, yani kusema kweli Simba ina 30% ya ubora wa kikosi. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wangu wa Simba hapo jamani, hii timu ya Simba hii ni timu ya wananchi pia, kama inavyoitwa timu ya wenye nchi. Sasa timu yangu jamani, yani timu yangu inatufelisha sana. Sasa sijui ni kocha si wachezaji. Lakini kuna muda huo, kuna muda unaona kocha ana shida, kuna muda unaona wachezaji wana shida. Sasa kwa mfano, hiyo mimi nataka niende mbali kidogo kwa sababu kuna watu wengi hili jambo walioni. Simba tuna forward wa ni forward watatu. Wawili ndio kocha amewategemea mpaka msimu umeisha. Lakini kuna dogo mmoja yule anaitwa Valentino Mashaka Mashaka. Sijaona kocha akimpanga hata mechi ndogo ndogo tu. Hivi kwani yule sio mchezaji wa Simba? Valentino Mashaka Mashaka. Kwa hiyo haya, ukija kwenye swala la mechi ya jana ya debe ya jana ile mechi ile, mimi sikutegemea kwamba kocha kweli angeanza na Mutale akamwacha Kibensi nje, kwa sababu mechi ile ilitakiwa, yani ile mechi ilitakiwa iwe, yani iwe push mwanzo mwisho. Sasa unaanza na Mutale, Mutale anadonga dondoka tu kweli. Mutale ana kazi yake pale, ni mchezaji mzuri, lakini Kibu Denis ashaifunga Yanga, ashaifunga Yanga mara kama mara mbili sijui. Ashaifunga Yanga Kibu Denis. Jana umemfunga fursa ya kumfunga Yanga kwa sababu tu ametokea nje. Sasa hapo kitu kingine kocha amefanya sabu sijaelewa. Amemtoa Kagoma, anamuingiza amemuingiza nani yule nani Hamza. Kweli unamtoa mtu yule mkabaji mzuri yule, unamuingiza mtu ambaye tena ameenda pale amesababisha mpaka penalty, kwa sababu kipa ameona pale, ameona huyu, ameona beki amelala kule, ikibidi aende mwenyewe, kwenda mwenyewe kule ameingilia kitu ambacho yani amemuingilia mchezaji vibaya. Wakati yule Hamza pale ibidi aenda kabla mpira pale, anaangalia kwa anakabia kwa macho. Hatuna wachezaji sisi. Kocha alafu baadaye akamtoa Kapombe kule, anamuingiza yule nani huyu Awesu mwenyewe hamna kitu mle. Kwa hiyo tumefungwa kwa sababu nadhani si ya upangaji kosi tu, niseme hivyo. Kwa hiyo timu yangu naomba msimu ujao jamani, timu iende ikatafuta wachezaji. Sio mnatetea watu, mnatetea watu wa ajabu ajabu hawa. Sisi tunataka wachezaji, sio watu wanatetea wachezaji. Yaani Simba Day maneno kibao, kumbe watu wenyewe hamna wachezaji.
Lakini si mnajenga timu.
Timu inaje timu Simba bwana. Hatujengi timu bwana. Pale timu hatujengi. Kama wachezaji ndio wale wale, tutakaa miaka 20.
Sasa ni mchezaji wa msimu mmoja huu.
Kama watasajiliwa wengine nitaomba kama timu ijenge, lakini sio wale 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 pale, hatujengi timu pale. Hebu angalia backline ya Simba ile. Wote wako slow. Chamelo ni ile iko slow.
Wamefikisha finali ya CAF.
Tumekutana kwanza Simba unajua imetembea na bahati mpaka finali. Simba imetembea na bahati. Alafu tunategemea tumekutana na timu gani? Ndio bahati zenyewe sasa hizo. Hivi pale kwenye nusu pale kuvuka pale kwenye nusu kwenda finali kule, unatucheza nini? Pale Zanzibar penyewe pale goli pale kama tupepewa tu. Tumeenda kule tumezuia. Tumecheza mpira gani kule Afrika Kusini sisi? Ukaona mpira umecheza zaidi ya kupiga piga tu mpira juu. Unapiga tu mpira ni. Yaani muda uende.
Msimu uliopita ulimaliza nafasi ya tatu, msimu huu nafasi ya pili, pointi 4 tu nyuma ya bingwa. Huoni kama kuna
Kama nataka tuseme ukweli, Simba ibidi mpaka sasa ibidi awe nafasi ya 3 au ya 4. Yaani kusema kweli, Simba ibidi awe nafasi ya 3 au ya 4 kwa sababu na ndio maana unaona juzi kati hapo watu walalamika marefa marefa. Na ni kweli kuna mechi ambazo refa walitubeba. Hivi bila zile mechi unafinge kwaje?
kwa nafasi ya pili ni kwa sababu ya msaada wa marefa.
Sio kwa msaada wa marefa. Timu imecheza lakini sio kwa kiwango kile ambacho Simba tunaijua. Mimi nasema yote nawaamsha viongozi wangu wa Simba pale. Hebu wafanye usajili. Haya masuala ya kuungaunga wachezaji sio.